Kumbe mzigo wangu ulifika saiti. Bwana mdogo Shemtoi, umefika kilingeni kwangu salama? Mbona kwanuka makimba? Kunanuka kinyesi humu ndani, vipi tena?
Huo huo mzigo wako uliouleta baba, amepinchula.
Ko? Hasa huyu mbwanga ntenda mie nafinula, nesangai tena. Huyu bwana ananiona mimi bwabwa kiasi gani? Eti mwanangu Karunde. Au sijasikia vizuri? Eti umesema huyu bwana kafanya nini?
Baba, we mwenyewe si umekuja hapa umesema umesikia harufu ya kinyesi?
Ndiyo. Makimba yanuka kabisa kabisa, harufu ya kinyesi naisikia mwanangu.
Ehe, sasa aliyefanya hiyo kazi huyo hapo Shemtoi. Kwanza we naye baba kusoma uweze hata picha uioni. Hebu mtazame vizuri yule kijana Shemtoi. Suruali hana pale alipo, suruali hana, kavua. Alivyokuja tu hapa akaanza kupintula.
Hey, naona kweli. Kanyaka ale huyu. Sasa kwa nini anafanya ukatili wa namna hii Karunde? Sasa kwa nini anafanya ukatili wa namna hii huyu bwana mdogo? Nimemleta hapa kwa sababu ya kujadili namna ya kufuta zile video Telegram. Anipatie hiyo Telegram. Hata mimi namleta huku tena hapa Ntula. Kwani ilikuwaje?
Mimi bwana nilikaa zangu hapa baada ya kumtuma Kitundu aende kwa Batazari akaangalie ni kitu gani kinachoendelea. Ghafla tu baada ya Kitundu kuondoka nikasikia kishindo tu, kuangalia hivi Shemtoi. Shemtoi kafata nini hapa? Yaani hata salamu hajatoa nakwambia. Akaanza kutoa suruali na kupinchula. Yaani nakwambia baba hapa huko nyuma huko, huko nyuma huko kinyesi tupu.
We Karunde, mbona kama unanidanganya?
Hadanganyi, nimepinchula kweli.
Ngala yako wayakuba no mnomo haya. Utayazoa kwa mdomo nakwambia, mshenzi mkubwa wewe. Mimi nimekuleta hapa kilingeni kwa jambo moja tu, unipatie Telegram. La kama utashindwa kunipatia Telegram, ufute video za hovyo ulizoziposti za mtoto wangu. Sitaki adhalilike. Hata mimi nimekuleta hapa kilingeni ufute Telegram tena, mwenzangu unapintula kila kona aisee.
Yaani baba kwanza umekosea sana. Yaani umekosea sana kumleta huyu bwana mdogo hapa nyumbani. Huyu si wa kumleta hapa nyumbani. Ungetakiwa umalizane naye huko huko. Huko huko angefuta video huko huko, ama hiyo Telegram angekupatia huko huko na sio kumleta hapa kilingeni.
Ah, basi tena Karunde, ndio hivyo tena. Kama kukosea tushakosea kitambo sana. Chizi kinyesi in the building. Dogo, naomba Telegram, nipatie Telegram sasa hivi. Telegram iko wapi?
Mimi nimeacha kule magetoni.
Tunaongozana kishundu kwa kishundu. Hadi huko magetoni kwako ukaichukue Telegram unipatie, la sivyo uingie nikihakikisha kwa macho yangu mawili video inafutwa ya mwanangu. Yaani mimi sihitaji kitu kingine tena kutoka kwako, kwa sababu najua baba yako ni mkwakwa katili kupitiliza. Sitaki chokochoko na wewe. Naomba video ya mwanangu ifutwe.
Baba, huyu akiondoka hapa peke yake tushamkosa.
We haondoki peke yake hapa, naenda naye. We mbwanga kite, usinitolee macho, tuondoke.
Hapana, shiondoki. Hii sehemu imenivutia. I can't get out of here. Unasemaje?
Semaje wewe?
Mimi hapa shiondoki. Bikachala vipi, wanaeleweka? Wamedindra. Tuanzishe valangati nini? Ikiwezekana.
Hivi nyie mna akili kweli? Mwatoka huko mlikotoka teke teke hadi kwenye majumba ya watu kufanya ukulanina. Sasa mie nawaambiaje? Hapa nyumbani kwangu mie mzee Zumbe haijawahi kutokea hata siku moja mtu kufanya ukulanina alafu aondoke salama. Hamtaondoka salama hapa.
Bwana we usitutishe. Sisi tukiamua kuanzisha valangati tunaanzisha popote pale, hakuna mtu wa kutuzuia. Kwanza tushakata tamaa za maisha. Tumedhalilika vya kutosha. Inatosha kwa kweli. Yaani hapa bila Shemtoi patachimbika. Una kabwegere wewe, sio bure. Umechanganikiwa kabisa kabisa. Kwanza ni nani aliyewaambia Shemtoi anakaa hapa? Shemtoi hakai hapa, nendeni mkamtafute huko anakokaa. Ondokeni, tunawapa dakika 2 tu za kuzurura hapa.
Kwanza hata ingelikuwa anakaa hapa Shemtoi, tusingeruhusu chochote. Hata siku moja hii nyumba haijawahi kutikisika. Nyumba ya mabwambwalu makatili tulioshindikana. Kama kweli unajiweza, unajikubali Bi Kachala, jaribu kufanya fyako nikuonyeshe cha mtema kuni mie.
Kelele za chura hazimnyamazishi tembo kunywa maji.
Mme wangu sio chura wewe.
Chura tena chura wa mto Zambezi.
Nyoko yako.
We mzee Zumbe, tumechafukwa. Yaani tumechafukwa kisawasawa.
Na sio kwamba eti mimi sikujui, na kujua vizuri wewe ni katili kupitiliza, lakini imagine hii confidence inatoka wapi kama sio kuzuia udhalilishaji ambao unaendelea kusambaa mtaani. Mwanao video zetu anafuta afuti.
Afute vipi wakati mie bado sijaangalia? Hadi niangalie mzee Zumbe Bwambwalu, nizione hizo takataka zenu huko Telegram, ndiko labda mtanshawishi nimwambie afute. Lakini sasa hivi mpaka Bimlole, simu yangu ishachaji.
Rabeka, Tayari iko chaji.
Chaji nione kwanza, niangalie namna huyu bibi anavyovyang'etula hicho kiuno.
Hatari ya mama yake. Huna aibu eh? Na kuuliza, huna aibu hata kidogo we babu? Na mimi nakwambiaje, siko tayari maungo yangu yatazamwe na wewe. Hilo swala haliwezekani. Futeni hizo video. Sasa unatuambia sisi tufute video tunazo. Video anazo Shemtoi. Kwa hiyo nyie mngetakiwa mumtafute Shemtoi, sio kuja kutuambia sisi. Sisi hatuna hizo video. Unashangaa usoni. Labda kama mmekuja kukamuliwa ndimu, semeni niwakamulie. Mate, kanajibu nyodo, kanaongea ufila mtupu. Wewe haja kukuta wewe. Ngoja na wewe siku moja video zako zije zisambae kwenye mitandao ya kijamii, ndio utayajua maumivu ambayo tunayapitia sisi. Mpumbavu wewe.
La, mke wangu anajitambua weye. Hawezi kufanya ufedhuli kama mliofanya nyie. Hata siku moja hutakuja kumkuta katika mitandao ya kijamii buu nabu. Sasa mimi nakwambiaje? Hapa hapa nilipo na mwanangu Shemtoi popote alipo, kama alikuwa na mawazo ya kufuta hizo video, namwambiaje kichawi? Hayo mawazo toa, usifute mwanangu hadi nitizame.
Yani sijawahi kuona jibabu lenye roho mbaya kama wewe mzee Zumbe. Sasa mimi nakwambiaje? Sisi hapa hatuondoki, haondoki mtu hapa hadi tuhakikishe tunaonana na Shemtoi ana kwa ana, kwa sababu tunaamini Shemtoi hakuna mahali pengine atakapojificha zaidi ya hapa.
Ala, tangu uzaliwe we Bikachala ushawahi kufika Ngazija?
Ngazija nikafanye nini huko? Sina haja.
Sasa nakwambiaje, kama utang'ang'ania kuendelea kubaki hapa nyumbani kwangu, hutaki kuondoka, safari hii utafika Ngazija kwa lazima. Batazari, Batazari, we mkuu wa magereza, bwana mla viboga, mtafuna watu, we Batazari, hayupo nini humu ndani? Where is she? Eti she tena. Where is he? Amekwenda wapi tena huyu? Batazari, we Bata, mla viboga, mfalume wa gereza, bwana we mkuu, we kijana uliyeibiwa flashi. Hayupo humu ndani huyu. Sasa itakuwaje? Niondoke nisepe, nitaenda kumwambia nini Karunde? Sijamkuta. Atasema nimemkuta, sijamkuta yule bwana Batazari. Ameenda wapi huyu bwana? Niondoke hapa, hamna issue. Ehe, laptop ile nimeiona. Nimeiona laptop. Ile pale laptop ina ngoma kali, nilizisikia siku ile. I can't miss this opportunity. Lazima nikazisugue. Sasa ili gereza lina misukule au? Maana sielewi, bado sielewi hadi sasa hivi. Mkuu wa magereza siku ya tatu hii nakuja hapa ofisini kwake, nagonga mlango hayupo. Sasa hivi nasikia singeli, sijui mziki gani, takataka zinasikika ofisini kwa mkuu. Hizo si singeli hizo. I say. Hodi humu ndani. Humu ndani hodi.
Kamkangwa kizazi. Ai ai.
Hodi humu ndani, hodi.
Kamkangwa kizazi. Mame, kamkangwa kizazi.
Hodi, hodi, hodi humu ndani.
Ai ai. Kamkangwa kizazi.
I say, humu ndani nani wewe?
Ai ai. Kamkangwa kizazi.
Hodi humu ndani. I say wewe.
Abe?
Wewe nani wewe?
Mimi Singeli, mkuu wa magereza Singeli.